Naitwa Christina Paulo. Mimi kuhusu hili tukio, huyu dada mimi ndo nilikuwa mfanyakazi wake wa hotelini. Baada ya hapo sasa, ilikuwa ni siku kama ya Jumamosi usiku, sisi ndo wafanyakazi wake, mimi tukitaka kufunga sisi tunalaga na funguo, tunaenda kwa nao kule nyumbani, sisi tunajua mambo yote, maana tukishaamka asubuhi unafika unaenda kuhemea, unaanza kupika. Bosi wetu ndo anafuataga ndo wa mwisho. Nikafika nikaenda dukani nikaanza kuhemea kila kitu, nikaanza kupika nikijua hivi mwenzangu muda fulani afanyeje atakuja. Nikaanza kupika kupika hapo kibaadaye. Baada ya hapo, kwanza aliniambia uamka asubuhi sana, wakati wenzio hawapo, ufue nguo zako na nguo nyingi sana ufanyeje, ufue.
Angalia kamera.
Na mimi nikamwambia haya. Nikaamka kweli muda kama saa 12 nikaanza kufua nguo, nimefua nimefua, baadaye ndo nikaja kuanika sasa hapa nguo ndo kwake. Nikuja kuanika nguo nikarudi tena nyumbani, kaendelea tena kuanza kufua, ndo nikaja kumkuta mtoto amekaa hapo mlangoni akilia. Kamuuliza unalilia nini? Ndo huyo mtoto akawa amenifuata ambapo napoishi mimi, nikaongozana naye. Baada ya hapo nikaendelea kufua na yule mtoto akaanza kuwa anachezea chezea maji humo kwenye beseni, unaona. Baada ya hapo mtoto akawa anaongea ongea sasa maneno, mimi sasa sikuendelea kumfuatilia sana.
Alikuwa anaongea maneno gani?
Anaongea kili mama akufa, unaona. Sasa na mimi sikumfuatilia sana maana yule ni mtoto mdogo, ana miaka kama vile 2, hajakamilisha hata miaka 3 sana, mdogo. Nikaendelea sasa na kufua pale. Kibani kamwambia, je, labda una njaa? Anasema hamna. Kaendelea kufua, nikaja tena kuanika nguo. Yule mtoto tena akarudi pale mlangoni, kwenye mlango wao, akaanza kugonga. Anagonga anasema, mamangu naomba unifungulie. Mamangu naomba unifungulie. Nilipomaliza kuanika nguo kwenye kamba, kanibidi na mimi pale mlangoni nifanyeje, niendepo. Mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Nikamuita, dada dada. Dada, mfungulie mtoto analia. Kaona mlango haufungulie kindani, nikaa nimetoka na yule mtoto hadi pale nyumbani kwangu ninapokaa. Nikafika nilikuwa na phone na katoto kangu kengine kapo kadogo. Kawaambia nyie twendeni wapi center. Kaanze kupika, nikawachukulia na nini na chai. Sisi siku hatukupika chai. Kawachukulia chakula vitumbua, kuna mdada anauza pale vitumbua, nikaja kuwapatia chai, wakaanza kunywa. Huyo mtoto tena alipofika tena pale center, tena akaanza kuongea tu yale maneno, anawaambia watu, mama akufa, unaona. Nikamwambia hivi, wewe unaongea maneno gani hivyo wewe? Huko kanacheza huko kanakimbia, unaona. Mimi nikaendelea sasa na kazi zangu. Nimeendelea hapo, kibaadaye kuna mama mmoja akawa amepanga naye safari ya kuondoka anaenda msibani. Sasa ilipofika ule muda huyo mama akaja naye kama ameenda kuhemea. Ulipofika ule muda ananiulizaje, wewe Kili, huyo dadako yuko wapi? Kamwambia yuko nyumbani amelala, ila mimi nimejaribu kumgongea mlango, amefunga tu mlango umefungiwa kindani. Akasema haya. Ndo akasema basi ngoja nimwambie huyu aende kwa wapi kule nyumbani. Akamwambia wewe twenda wapi msibani? Akasema hata mimi mwenyewe aliniambia nitangulia hotelini nikute nafanyaje, nikute napika. Funguo tunalala nazo sisi wafanyakazi wake. Akasema ngoja sasa nimwagize nani kijana wangu aje. Akafanyaje, akamuite. Ndio yule kijana wake sasa ndo akawa ametoka. Akaja anakimbia sasa hadi wapi? Hadi huku. Alipofika pale nyumbani kwake ambapo alipokuwa anaishi, ndo akaja akafungua mlango, ndo akakutana naye wapi? Hapo sebuleni. Akaja akaniambia, je, Kili, na mimi be nimemkuta yupo, ila amelala sebuleni na damu zipo, na mimi wewe. Nikaacha chakula hapo jikoni pale hotelini, ndo nikaja nakimbia hadi hapo hotelini huku nyumbani kwake. Kumkuta kweli, tukaongozana watu wengi, kumkuta kweli amelala hapo sebuleni na damu zipo, imevuja. Watu wakaanza kuangalia nini nini. Mimi sasa sikujua kinachoendelea nini, kibaadaye mimi nimepoteza fahamu.
Angalia kamera, angalia kamera.
Kama nimepoteza fahamu sasa hapo, ingia mnaenda na watu, akaingia watu wengi wakaanza kumwangalia. Akasema kweli huyu mtu afanyeje? Amefariki. Mimi sasa nikaanza kulia, chakula nikakaacha hotelini. Alikuwepo na dada mmoja kwa tunafanya naye kazi, alikuwa ni Eliza. Na mwingine tena alikuwa ametoka na yeye akawa anaitwa Veronica, unaona.
Ndio sasa ndio hivyo tu sasa, ndo tukaanza tu kulia tu watu ndo wakakusanyika sasa hapo. Ndo kibada kile katoto niliko kuana kwa babake ndo akaanza kukatafuta. Nikakuta yule mtoto nimetoka naye kule hotelini huko nimeshuka naye. Alisema huyo mtoto alimtafuta sana, watu wengine walikuwa hapo hivi wanatengeneza mambo. Alisema huyo baba tulimuona sisi mule ndani alikuwemo humo ndani mwake. Yaani ulipotoka tupomaliza tu kuanika nguo na yeye kama ametoka mule ndani mwake akafunga ule mlango. Unaona? Mimi ndio kana tambua sasa ndio hayo hayo tu.
Okay, aliyemuua inasemekana ni nani? Ni nani yake?
Mimi make huyo mwanaume ndo inajulikana aliyemua ni mume wake.
Okay, ulikuwa unamuona akija mazingira ya kazi au akija hapa nyumbani kwake?
Huyo mbaba tunakofanyaga kazi hotelini anakujaga kila siku. Na hata hapa tu kwake anakujaga. Ndio maana nilipomuuliza yule mtoto nikamuuliza kwani humo ndani kuna nani? Akasema kuna baba. Ndio maana nikapoteza nikajua huyu ni nani? Ni mzazi mwenzie, awezekana yule labda akawasumbua akafanyaje akamtoa nje. Huyo baba hata hapa nyumbani kwake anakujaga hotelini, anakuja anakula, anaondoka, wanataka pembeni wanaanza kuzungumza. Sisi tunajua ni mzazi mwenzie, unaona. Na huyo mama alivyokuwa naye alimkataa akasema aachane naye. Baada ya kuachana naye huyo mama ndo akaja naye akatafuta sehemu yake, ndo hapa hivi ndo akawa amepanga naye sehemu yake. Ila mwanamke akawa ameshamkataa mwanaume, ila mwanaume ndo alikuwa bado anamtaka nani? Mwanamke, unaona.
Walishawahi kugombana pengine kwa kulingana na matatizo ya kifamilia yao?
Waligombania huko tena hotelini, huko kazini, huko tunakofanyia kazi.
Kwa muda ambao umefanya kazi na huyu dada, kuna viashiria vyovyote ambavyo ulikuwa unaviona ambavyo pengine unafikiri ndio vimesababisha tukio la kumuua mzazi mwenzake?
Mimi nikiangalia kwa kweli kuhusu hili tukio, huyo baba mwanamke sijui mwanaume ndo alikuwa anamtaka sana mwanaume, ila sema tu mwanaume ndo alikuwa anakuja pale akishaongea tu neno moja anakuwa mkali. Akikuta yule mtoto hayupo pale mazingira ya hotelini anaanza kumgombeza mwanamke. Ila mwanamke hakuwa naye tena mahusiano baada ya kuachana. Ila mwanaume alikuwa anakuja anamlazimisha warudiane, mwanamke naye anakataa. Hivyo hivyo anaweza hata akatoka kule hata hotelini tukafunga usiku tunakuja kulala nyumbani, anamfuata hata anamwambia na shida na wewe. Wewe anashinda kubishi, maana ni mzazi mwenzia na anamjua yule baba ni mkali. Anazidi tu afanyeje atii, anamsikiliza.
Okay. Baada ya kutokea hilo tukio sasa hapa nyumbani kwake hali ilikuwaje kwa ujumla?
Mimi kwa kweli nilisikitika sana baada ya kukuta hivi, hata mimi mwenyewe hata sikutegemea kama itakuja kutokea hayo mambo. Baada ya hapo mimi nilikuja hapo, huyo mama anayekaaga hapa ndo nikamuuliza, wewe mbona huyo mtoto analia hapa mlangoni, mamake yuko wapi? Akasema sisi tumemkuta tu hapa amekaa tu hapa mlangoni analia.
Okay. Baada ya kutokea msiba huu nini kilichoendelea?
Msa baada ya kutokea sasa ndo ndugu zake sasa wengine wakaja, ndo ikatubidi tusafirishe na nili mwili wa marehemu. Ndo tuliusafirisha sisi, tumerudi jana kwa kutoka kwao na marehemu.
Okay. Polisi pengine walifika maeneo haya au ni nini ambacho nakikumbuka?
Mimi hapa maki nilizilai mambo mengine kwa kweli, labda walikuwepo watu wengine ndo waliweza kushuhudia. Mimi nilikuwa nazilai mambo mengine kwa kweli mimi yalinipita, ila kuna wenzangu ambao waliokuwepo hapa. Alafu inaonekana kama vile kwenye sehemu za asili kama sujali alimuingilia sujali ndo akawa amemfanyizia na mambo yale. Alafu tulimkuta amefungwa kitenge mdomoni huku, kitenge kizima alikuwa amemfunga mdomoni, alikuwa amemchoma jichoni, jicho likatokezea. Alafu shingo ilikuwa kama vile alikuwa anananilia anaizungusha hivi, kichwa kilikuwa tu hivi imezunguka shingo lake.
Okay. Kwa taarifa ulizonazo huyo bwana yuko wapi aliyefanya tukio hilo?
Mimi kwa baadaye nilipokuja kupata fahamu ndio ikajulikana hivyo mbaba walimkamata, walimkuta nyumbani kwake na yeye anajifunga kitanza ajining'inize ile na yeye ajimalizie. Sijui ndo kamba ndio ikawa imekatika na watu ndio wakawa wamefika pale ndio wakawa wamemkamata sasa.
Kwa kujua kwangu, huyu mwanaume alikuwa anakuja hotelini pale kwa mama. Kuna ugomvi uliotokea mpaka ulifikishana kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti ikabidi mwenyekiti akaamua kesi hiyo, akamwambia kwamba wewe unamfuatilia mwanamke aliyekashi kukuwahi kukukataa.
Huyu mama akasema hivi, sasa huyu ni mzazi mwenzangu atakayekuja anakula asubuhi, mchana, jioni. Hivyo hivyo, lakini ukimkuta huyo baba hata akija hotelini anajifunika kali, kuna masweta hivi yako yana kofia. Lakini yeye ni mkimya tu. Hata ukimsemesha ukimsalimia yeye anaitikia kwa shida sana. Ni hivyo hivyo, sikujua tena kinachoendelea zaidi ya hapo, ndo tukio lilitokea Jumapili hiyo hiyo.
Okay, kwa namna ulivyokuwa unamuona alikuwa ni mtu wa namna gani?
Wewe ni shida wa ajabu sana kwa kweli, labda sigara, ile sigara kubwa ndio ilikuwa inamsumbua sana.
Kwa historia ya maeneo ya Nyamadoke, pengine inasemekana kwamba kumekuwa na matukio ya namna hii ya kujifanana, lakini pia ya kujirudia. Unaweza ukatuelezea pengine Watanzania wakafahamu kuhusu hilo?
Tukio jingine sijawahi kulishuhudia kama tukio la hapa.
Wewe ni jirani hapa, pengine nini ambacho pengine unaweza ukakizungumza cha ziada pengine ambacho watu hawakifahamu?
Kingine cha ziada ninachoomba tu wanawake na wanaume, mambo ya ugomvi hayasaidii, ndio yanatusababishia na kufika kwenye jela kwa ajili ya ugomvi. Unajua kwamba mwanamke akikukataa inabidi tu kate kona. Si wanawake ni mia kidogo Tanzania, tatafuta mwingine.
Okay. Inasemekana kwamba aliyetekeleza tukio la mauaji kwa mke wake naye alijaribu pia kujiua. Hebu tuelezee watu wa Tanzania pengine wajue kuhusu hilo.
Watu walitoka hapa wakaanza kumfuatia wa bodaboda, walienda mpaka nyumbani kwake wakamkuta amekunywa si madawa haya si ya vidonge na amejifunga na kamba, lakini kamba yenyewe akaifunga kuwa ni ndefu. Sasa alipo kigonga kile kigoda akashuka chini, kamba yenyewe haikumfunga sana sana, silikuwa ni ndefu, wakamkuta tu hivyo amesimama hivyo hivyo.
Wito wako sasa pengine kuhusiana na matukio kama haya katika jamii zetu ni nini unachoweza kukizungumza?
Kwenye jamii au nawaomba tu Wanyamadoke wajifunze na namna matukio yanavyotokea haya, yanadhalilisha sana umma. Ya kwangu ni hayo tu.
Na walivyomchukua walipeleka wapi yule jamaa? Yaani walivyomkuta pale amening'inia.
Walimpeleka kituo cha polisi.
Na sasa hivi yuko wapi?
Labda yuko kituoni. Na ile kijana wake yule kijana wa mtoto wa marehemu alipofika kituoni akasema kwamba naomba usinisamee kwa jambo nililolifanya, usinisamee.
Yaani aliyomwambia hivyo ni nani?
Huyu muuaji anamwambia mtoto wa marehemu usinisamee.
Mtoto wa marehemu kwa kukadiria alikuwa na miaka mingapi labda umri wake?
Yuko chuo cha Malimba anasoma.
Na kwa kukadiria umri wa marehemu na umri wa yule baba ni miaka mingapi?
Lakini mama alikuwa ni mkubwa kidogo, yule baba alikuwa ni sio, hawakulingana kisaizi.
Anaweza kafika 40, 50.
Asema na sita.
Mama wa 86.
Sasa yule baba sijajua kwamba ni wa mwaka gani, lakini mwanamke alionekana kwamba ni mkubwa kidogo. Tukio hili limetokea kwenye nyuma ya nyumba hii mnayoiona. Sisi tulikuwa hapa, tulikuwa tunashusha mbao, hatukujua kinachoendelea. Kwa baadaye huyu binti alitoka kule senta akaja anakimbia kuja kufika mpaka hapa. Alipotoka mle ndani akaanza kulia, na sisi hapo tukashtuka hapo kwenye mbao, kuna nini kilichotokea? Kuja pale nikashuka pale kwenye gari nikuja kumwangalia, kumbe mwanamke nikamkuta amelala, kuna damu ipo na kitambaa, amejaribu kufutafuta yule mwanaume. Kilichoendelea hapa tena, walipiga simu polisi na mapolisi walifika, wakaja wakapima, wakachukua mwili wa marehemu wakaupeleka hospitali. Na Jumatatu ndo ulikuja mwili wa marehemu tukauaga, ukasafirishwa, mazishi yakafanyika nyumbani kwao.
Anaitwa Musa Manyelezu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyamadoke, kata Nyamhongolo. Tukio lilitokea siku ya Jumamosi. Nilihabarishwa na mmiliki wa kaya mnamo majira ya saa 5:26 kwamba kuna mama mpangaji ambaye yuko kwenye nyumba yangu amefariki kwa kuuliwa na mzazi mwenzie kwa sababu walikuwa wameshaachana. Basi baada ya kupata hizo taarifa niliweza kufika kwenye sehemu ya tukio nikakuta mkusanyiko mkubwa wa watu